Naweza sema unajua katika hizi ndoa kuna mambo yanafanyika lakini huwezi kaelezea. Inabidi zingine unanyamazia.
Like kenye tu ningependa kujua mzae, huyo ndio mke wako, si ndio mwenye tulipata?
Yeah.
Ushaikuwa na kesi yoyote yenye anaenda nje ya ndoa venye tulipata pale kwa nyumba ya huyu kijana wako, ama ndio kesi ya kwanza?
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema my people, sasa imebidi baba Evans akakuja hapa. Evans, ulikuwa umeniambia fadhe venye ulipata bibi na mama yako ama mtu tuliyedhania ni mama yako, uliorganize akakuja Nairobi tujue itakuwaje.
Yeah, nilipigia mzee simu nikamalizia story yote ambayo nilipata nayo kwangu nyumbani na mzee hakusikia vizuri. Pia nikamwambia ni vyema hata kama hujasikia vizuri ni vyema uje tujue shida iko wapi, tuweze kutatua hii maneno, manake kwangu kuna waka moto, si kuzuri kabisa. Sasa mzee alikuja jana, hata amelala hapa, ako na nyumba yake amemchukulia pale BNB, one bedroom smart, amerelax, ako fresh. Ndio maana leo tuko hapa sasa. Yeah.
Kwaje baba Evans?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Maisha ya nyumbani iko aje?
Maisha ya nyumbani ni kustruggle tu, lakini yako mazuri.
Safari iko poa?
Safari ilikuwa njema. Yeah.
Sasa sijui kama Evans alikugusia ile kitu ilimfanyikia ama kitu yenye alipata kwa nyumba yake, alikuwa amekugusia?
Alikuwa ameniguzia, ndiposa niko hapa. Yeah.
Nini na nini ulikuwa umeambia father?
Bana, mimi nacheka lakini na uchungu sana. Baba, nilivyokuambia tu kutoka mwanzo kwa simu, wakati niliingia kwangu nyumbani, nilikuwa na gift yangu nimeletea mke wangu. Nilikuwa na huyu ndugu wangu hapa Oscario. Nilistaajabu ya Musa kabla ya kufika ya Firauni baba. Imagine kuingia kwa room yangu. Nilipata mke wangu na mamangu mzazi na mwanaume mmoja kwa kitanda changu wakifanya tendo la ngono. Dada, nilihuzunika sana. Nilifikiria kufanya chochote kibaya, lakini nikasema sitafanya chochote, lazima nikujulishe.
Na father, sijui ulikuwa ulifeel aje enye alikuambia alipata wife wako, of which tuseme tu ni mamake mlezi pale kwa kitanda na mwanaume mwingine. Sijui ulifeel aje after kusikia hiyo news. Initial reaction yako ilikuwa gani?
Hata pia mimi nimefeel vibaya sababu kama mke wangu naweza fanya kitu na mwenye anaita mtoto wake, nilifeel vibaya. Yeah.
Na hiyo ni tabia huyo mke wako anakuanga nayo ama ni mara ya kwanza umesikia kesi kaa hiyo, ama ni kitu tu labda ushaipata ukanyamazia ukamficha?
Naweza sema unajua katika hizi ndoa kuna mambo yanafanyika lakini huwezi kaelezea. Inabidi zingine unanyamazia. Yeah. So ni mengi ya kusema. Ndio maana nimetulia tu, sikutaka mambo mengi.
Like kenye tu ningependa kujua mzae, huyo ndio mke wako, si ndio mwenye tulipata?
Yeah.
Ushaikuwa na kesi yoyote yenye anaenda nje ya ndoa venye tulipata pale kwa nyumba ya huyu kijana wako, ama ndio kesi ya kwanza?
Okay, hii naweza sema tumekaa naye vizuri. Hii ni kesi ya kwanza hata mimi mwenyewe nimehuzunika, ambapo hata nimeshindwa la kueleza. Sijui hata nianzie wapi. Yeah.
Na before tuingie kwa hizo stories za daktari alikuwa anatuambia, huyo mama alisema alitoka nyumbani sababu wewe ulikuwa unampiga na unampiga brutally hadi unamuumiza na mara kidogo kidogo anataka kulazwa.
Yeah.
Ilikuwaje fadhe unapiga mwanamke sababu unajua siku hizi bana hakuna haja ya vita, mbona ulikuwa unampiga? Sababu zako ni gani?
Ziko sababu mingi. Na wacha nikuelezee kitu ya kwanza. Unajua sisi wanaume tukifanya kitu, wanawake wetu wakifanyia kitu, si rahisi tuambie watoto wetu. Huwa tunanyamazia. Lakini unapofanyia mke wako kitu, yeye ndiye anapeana ripoti kwa
Nakimbiza kuambia watoto dadi anafanyanga hii na hii.
dadi anafanyanga hivi. Na muda wote tumekaa na yeye sijai mwambia chochote bila mama yake ananifanyia. Nikuanga nimetulia tu.
Lakini hapo hii kitendo imefanyika ya juzi ndio imenikera sana. Yeah.
Sasa hiyo hapo kwa vita ulikuwa unampiga ama kulienda aje ikabidi tena akaenda kushina huyu kijana?
Kuna wakati nilikuja nyumbani. Ile wakati tu ya kawaida kama mzee ukitoka mahali ukifika kwa boma. Mke wangu hata kama sina makosa huwa ananiataki, ile kuniataki hata ananipiga pia mimi. Kuna wakati akanishikia kisu. Ikabidi ni defense. Sasa hiyo defense ndio sasa hii kesi akaenda kwa kijana wangu. Yeah.
So ukimpiga ni unampiga in self defense.
Hiyo ni kujitetea kwa upande, sababu sasa mtu akikusikia kisu si lazima pia ujitetee. Sasa hiyo ilianzia hapo.
Anakushikia kisu bila sababu.
Si ni ile ugomvi tu ya kawaida nyumbani, unapoongea wewe ni mwenye makosa. So ile tu kifurugano ya boma. Hapo ndo tulianzia. Yeah.
Na hujaiambia Evans ati mama?
Hata siku moja sijaimwambia. Yeah.
Lakini wewe madhe anakuambia vitu fadhe anamfanyia wrong, lakini fadhe akuambiange wewe.
Madhe anapigia simu karibu kila siku. Madhe ananiambia baba yako ameharibika. Baba yako amekuwa mnyama. Baba yako ananipiga kila siku. Unajua? Mpaka mimi nashangaa baba, siku hizi mbona hivyo? Dad, ulikuwa mzuri nikitoka nyumbani nikienda kazi. Mimi nashangaa sana mama anasema kila siku unampiga, unampiga. Sasa mimi makosa yote nilikuwa nimekuwekea baba. Mimi najua wewe umekuwa violent. Ndio maana nikachukua fursa nikaambia mama akuje kwangu akae na mke wangu. Ile siku nitapata off, ndakuja nyumbani, ndakuja tuongee mambo kama familia, tujue shida iko wapi. Yeah.
Na fadhe, kuna hii mambo pia ya kukunywa pombe. Pia madhe alikuwa anasema ulikuwa unakunywa pombe ukirudi kwa nyumba pia ni hiyo violence. Pombe unakunywa kwanza before tuongee hii story tuleta hapa.
Ujue ndio maana nimesema hata kijana wangu hajui kama analewa. Lakini ilifika wakati ujue nyumbani ukikuja ukitaka kuavoid mambo mingi, unaweza kuja hata unaweza kuwa hata mlevi wa maneno. Hata Si ati unakunywa.
So si ati unakunywa.
Sasa ile hapo tu mambo inaanzianga. Yeah.
Sawa tu fadhe, ushajieleza. I hope umekuwa satisfied na reason ya fadhe in terms of gender based violence ama yeye kupiga huyo mama ulidhania ni mamako, eh?
Yeah, nishaelewa kabisa dada. Daktari ashaniambia na wewe mwenyewe pia umefafanua na umesema kabisa iko hivyo. Nimeshukuru sana dada kwa kunieleza ukweli. Licha ya kuwa umechelewa sana kuniambia historia ya mama. Sikujua kabisa huyu si mamangu wa kunizaa. Lakini nishaelewa. Ndio.
Sasa fadhe, venye huyo amesema kuhusu mama yako ya kumzaa, tulipata pale ni kama yeye alikuwa nadhani huyo mama ni mama yake, alafu tunapata kumbe sio mama yake mwenye alimzaa, ni mama yake mlezi, lakini si mama yake alimzaa. Kenye ningependa kujua reason kwanza, ni ukweli hiyo si mama yake ule mama?
Enyewe si mama yake.
Na ilikuwaje ukamficha, ama unaweza tueleze ilianza aje ikafikia wapi? Utueleze tu vizuri ndio tujue ni aje ukaficha mtoto wako hizo miaka zote.
Mimi kwa upande wangu hii ni kitu mrefu sana ambayo hata tukianza kuongea tutaongea kwa muda mwingi sana. Lakini mimi nilikuwa na protect kijana wangu akae maisha mzuri. Ni maana nilijaribu kuficha hiyo maneno. Yeah.
Na sasa sababu maneno gani unaficha? Si hatutaki maneno ifichwe, si ndio bro?
Yeah, dad. Mimi nataka sasa juu ishafanyika ishafanyika.
Like real.
Nishapata ishafanyika, kama ikuharibika ishaharibika. Dad, naomba ufungue moyo uniambie kila kitu. Mimi niko tayari kukusikiza na nitaheshimu chenye utasema. Ndio.
Nikiguzia tu kidogo ambapo hata pia mimi inanikera. Na ni maana nimekaa na hii siri kwa muda mrefu. Hata sikutaka ijulikane. Ilifanyika ya kwamba mke wangu sasa mama yako Mama yake really.
Mama yake real.
Hapo nyumbani kuna vitu zilikuwa zinafanyika ambapo hata mimi zilinichanganya. Nipasa tukakosana, akabidi akaenda. Na jambo la kwanza, najua maisha ya nyumbani ya kifamilia, mtu anaweza kufikiri umemroga ama kitu ikifanyika mtu anasema wewe ndio umefanya. So mama yako really kitu imefanya tukawachana tukiwa kwa usingizi usiku. Alikuwa anaona anatoka pofu,
Povu wapi?
Kwa mdomo, anagaagaa.
Usiku.
Usiku. Lakini ikifika asubuhi ukimuuliza anasema kitu hajui chochote.
Hakumbuki.
Hakumbuki. So mimi nikaona sitazidi kuhangaika.
Yeah.
Yeah. Ndiposa nikajaribu kunyamaza hivyo tu. Yeah.
So mama yake alikuwa anaona ni kama amerogwa.
Mama yake kama alikuwa amerogwa, unajua mambo ya boma ni mambo mengi. Yeah.
So dad, hapo ndio ukaamua kumfukuza, ndio ukaoa huyo mwanamke au vipi dad?
Ama alienda peke yake.
Yeah.
Sasa vile ilifika hapo, hiyo sister yake sasa ndio mama yako amekolea.
Dad, unamaanisha huyu mwanamke ni anti yangu?
So ule ni anti ya huyu?
Hiyo ni anti yake.
Mm.
Yeye ndio sasa akabidi tena akaongezea mambo mengi. Ujue mwanaume akisikia mambo ikiwa mengi, yaani unashindwa la kufanya. Ingine unameza tu unanyamaza. Yeah.
So ni mambo kama gani aliongezea hapo?
Ujue ni vibaya sana. Huyu alikuwa dada yake. Riri damu moja, ametoka tumbo moja. Lakini kwa mambo yenye alikuwa anaongea kwa mama yako, pia mimi ilinikera.
Yeah.
Alikuwa anasema nini kuhusu mama really wa huyo?
Sasa mama, sasa ujue watu wakizaliwa boma moja, huwezi ukafuata mambo ya kwao. Na sababu wamefika kwa boma yenyu na apate tena kuna mambo mengine, lazima kuna kuwa na mfurugano. Akasema mama yako hakuwa anatulia mahali.
Hey.
Yeah.
Sasa ule mama mwenye huyo alipata kilala na ule jamaa ni anti ya huyo.
Ni anti ya huyu sasa.
Sasa huyo anti ya huyo alikuwa anakuambia mama yake real, mama ya huyu real anahanyanya nje.
Anahanya nje.
Hiyo time akihanya ulikuwa ukiambiwa anahanya anasema hiyo time uko wapi?
So je, sasa ukitoka mwanaume lazima utafute. Ukienda kazi unaambiwa oh, ametoka ameenda mahali fulani. So kuna vitu tunajaribu kuvumilia lakini unafika mahali zinakuwa mingi.
Yeah.
Yeah.
Umesikia hiyo bro?
Nimesikia maneno lakini mi nastuka sana. Kusema kweli mi nakumbuka hata ukienda kufanya kazi unatuacha pale nyumbani. Lakini hii story, yani huyu ni anti yangu, yani sister ya mama yangu kabisa. Ndio huyu ndiye alisababisha mama yangu akatoka hapa.
Na ukaenda ukamuoa.
Nikamuoa. Sababu ujue inabidi, ujue kuna tamaduni zingine inabidi kama ushapeleka mahali maybe wanakubali uoe bibi mwingine kwa hiyo boma.
Yeah.
Yeah. Sasa mimi nikakubaliana na hiyo.
Ndio maana kumbe aliamua kunifanyia tu hicho kitendo ambacho alinifanyia sababu anajua yeye si mamangu akunizaa.
Na sasa hiyo venye mama yake alikuwa na unasema ni kama usiku anatetemeka mara sijui anatoa povu kwa mdomo.
Dad.
Mlikuja mkapata kosi ilikuwa gani ama mjaijua kabisa?
Sasa kosi ilisemekana watu wa nyumbani kuna ushirikina inafanyika. Maybe hawako ushirikina, maybe hawako wanamtaka pale.
Shirikina.
Vitu kama hizo. Yeah.
So ikabidi ule mama akaondoka na akaacha mtoto.
Akabidi aniachie mtoto na akaenda hivyo. Yeah.
Na sasa fadhe, acha sasa nikuulize. Mamake real like yuko hai ama Mungu alimchukua mama ya huyu real ama wewe hujui kabisa ama
Yeah. I want to know that, Dad. I want to know that.
Mama yake really bado
Ako hai?
ako hai.
Baba, unasema kweli mamangu akunizaa yuko?
Mama yake kuzaa yuko kabisa,
Dad, naweza mpataje huyo mama? Mimi natamani sana kupatana na yeye maanake.
Kidogo tu basi, kidogo before tuendelee.
Yeah. Ai, Oscario, mimi na miss mamangu.
Kidogo mzae. Naelewa, naelewa.
Nimepitia mengi.
Nikuulize fadhe. Ako alive na unajua ako alive?
ako live.
Na hiyo miaka yote umekuwa ukimficha.
Sasa nilikuwa na protect kijana yangu, sikutaka kumpea mawazo mengi.
From what pa fadhe? Unaelewa, si hatutaki ikae ni kaa tunakubash, lakini sababu ni gani?
Ujue
Tupe tu valid reason.
sababu kitu ya kwanza, sababu ya kwanza ambapo nilimficha, ujue mke akitoka kwa boma aseme hii boma si mzuri, hata maybe mtoto atasema si mzuri. Ndio maana nikaamua kunyamaza hivyo. Yeah.
We hakuna so enyewe haita make sense kuuliza hiyo swali sababu we ule ulijua ule ndio mamako. So haungetamani tena kujua mamako mwingine, unaona?
Yeah, lakini sasa juu daktari ashaniambia na baba mwenyewe pia amesha confirm huyu si mamangu. Ningetaka sana nione mamangu mzazi kabisa, mamangu akunilea. Yeah.